Atalakwa ninye kesipa, karanyaki haleluya, te msalaba ninye anoto, oloipang'ie terrimbikisho. Hivyo.
Wallahi mtu mwenye sema hakuna mtu anaweza sikia hata message moja kama si Masai.
Yes, Kimasai.
Kimasai ni ngumu. Unaona hizi lugha zingine kama Kikuyu, Wajaluo wakiongea ama Wakamba, kuna some words tunasikianga. Lakini hapa Nyololo soba somehow trick.
Yetu ni ngumu. I think kwa sababu mi nikiwa mwanamke na niko na mume, pia mimi ni property yake. So ng'ombe, mimi ni property ya mwanaume.
Wewe ni one of property ya mwanaume na ng'ombe.
Yes, yes. So kazi yangu, unajua sisi kama Wamasai, tuko na similarities mingi na Bible, kwa sababu Bible inasema mwanamke ni msaidizi wa mwanaume.
Yes.
Kwa sisi pia iko hivyo.
Haukubali gender equality.
Jambo riza, jambo ning'ota imuranya. Hey, that's my favorite now.
So finally last time ukameet na Israel Mbonyi live. Mmemeet aje? Hiyo connection mmepata aje? Ukaenda ukaimba mbele yake? How is that?
Ukweli ni connection, ni connection kwa sababu I get to date a person who is Mnyamulenge.
Eh?
I don't have an issue, but I think my community has an issue with that. Sidhani kama watanipeana.
Watakupeana juu sisi ni kama nyinyi na tuko na mali. And we are so romantic.
Ala kama wataki kuni, kwa nini?
We are very romantic.
Unajua sisi is not romantic. Sisi wa Masai is tabia, of course na mali and all those things. Nta yindi ndirimbo numva mu mutima uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze.
Yesu warakoze.
I think this is my first Kinyarwanda song I learned. And I
You know, Prosper also is a Munyamulenge.
Is a Munyamulenge?
Yes.
Oh, you guys are talented.
Yeah, we love God, we are saved.
So much. You love God. Oh, kupenda Kagame, nikaanza kupenda Rwanda itself.
Umependa kwanza President Kagame ndio ukapenda Rwanda.
Yes, yes. Yes, so ile kusoma kukua interested.
Umempenda kwa sababu gani?
Kwa sababu
Happy New Year my people. Jambo sana na karibu wapendwa watazamaji wa BMC Africa TV mahali popote mnapatikana, wa Kenya, wa Tanzania, wa Burundi, wa Congolese, wa Rwandese, watu wa Uganda, East African people, nyinyi wote tunawapenda na hii ni TV yenu. Mara moja nimewapeleka katika nchi ya Kenya, kwa kaunti ya Narok ambapo watu wanajua ya kwamba kuna kabila inaitwa Masai. Ni watu ambao wanadumisha mila na tamaduni za Kiafrika. Msichana ambaye mnamuona nafikiri si mara ya kwanza, ni msanii mkubwa katika nchi hii na watu wengi wamemuona siku zilizopita akiwa na Israel Mbonyi. Karibu sana my sister.
Asante.
You look nice.
Karibu Kenya. Thank you.
Naomba ujitambulishe kwa watazamaji wetu kwanza.
Okay, kwa majina naitwa Nice na Adokila, lakini jina kamili ni Naisia.
Nice.
Naisia.
Which means
Naisia inamaanisha mtu amezaliwa kwa wakati ambapo kuna kazi mingi ama mtu anapenda kazi.
Kazi ya kuvuna ama kuchunga ng'ombe.
Yeyote tu. Kazi tu yeyote.
So naona unapenda kazi.
Kwa sababu kazi, sisi kwa Wamasai kazi tunaita ACI.
ACI na CI.
Yes, so unasema ACI. So it's kazi.
Oh. Hey, nitatoka hapa kama nimejua kiasi. Yes, labda nianzie kwa mavazi yako. Unakaa vizuri kabisa.
Thank you.
Na kwa nini umevaa hiyo iko kwa shingo? Juu watu wajue vile mnavaanga na maana ya kuvaa hivyo.
Iko shingo.
Kwa sababu hata na mimi wakiniona nimekuwa Masai.
Hivi vile nimevaa. So hivi vile nimevaa is just ni set ya nguo ya Kimasai ya wasichana, wanawake. Kwa sababu hii ni dress, hii ya red ni dress. Alafu hii ni just iko peke yake, ni kama kitambaa, alafu unashona, unakunjua hapo, unavaa na hii. So hii na hii ni set. Alafu shingoni lazima uvae kitu.
So
Hiyo kitu inamaanisha nini hiyo yenye umevaa kwa shingo kwanza?
hii yote ni urembo, haina maana. Kwa sababu naamini kwa African cultures zote kuna ornaments. Hata nyinyi Wanyarwanda ama Wanyamulenge mko na ornaments zenyu, ama tuseme aje kwa Kiswahili?
Sisi ni Wanyamulenge. Yeah.
Ornaments inaitwa aje kwa Kiswahili? Vitu tu za kujirembesha ya.
Yeah, tradition. Yeah.
So kwa sisi kwa Masai, this is one of them here.
Kuna zingine tunaona hata wanaume wanavaa kwa mkono
Kuna mkono kama hii.
kubwa, wanavaanga ingine ya size kubwa hivi.
Kuna ya wanawake, kuna ya wanaume, inakuwa different.
Ehe, unajua Masai ni watu ambao unaweza ukaulize maswali mengi sana. Unajua kuna acha Masai wakitembea na kisu inakuanga ya nini?
Usiniulize mingi.
Most of them vijana sana na watu wakubwa, unaona wameweka kisu hapa. Wameniambia hata wakienda White House wanaendanga nayo.
Yes, kisu kwa Wamasai inabebwa tu na wanaume. Mwanamke hawezi beba kisu, na sisi hatuiti kisu, tunaita olale.
Olalem.
Yes, kwa sababu iko na maana mingi.
Eh.
Unajua Wamasai si tuko na ng'ombe, tuko na kondoo. So tukienda malishoni kulisha ng'ombe na kondoo, lazima uwe na hiyo ndio ujikinge mwenyewe, ukinge, alafu tena unaweza tumia kukatia miti kondoo ama mbuzi ama ng'ombe ukiwa huko malishoni, ama kutengeneza njia yenye ng'ombe itapita.
Ng'ombe.
Alafu pia inatumiwa kama weapon.
Oh.
Lakini sisi si wachokozi unless utuchokoze. So it's a ni weapon.
Na Masai wako na upendo, ukichokoza mmoja wote wanakuja.
Sisi tuko na upendo sana, hatuchokozi mtu, lakini ukituchokoza sisi wote tunakuja.
Hata madem.
Yes.
Yeah. Umeshawahi pigana na mtu ukikasirika?
Sijawahi pigana na mtu. Sijawahi.
Yes, nice. Wewe ni mwimbaji na watu wanakupenda sana.
Thank you.
Sitarudilia kwa hiyo, lakini nikubalie kwanza nikuulize. Juu nimeambia watu nitawaonyesha mila ya Kiafrika. Ukiona kwenye nyimbo ama kwenye movies wakionyesha mila ya Afrika, wanaonyesha Masai wakidance.
Kweli.
Na mimi nimeanza kudansi hivyo, juu tunafaa tudansi hivyo.
Tutakufunza.
Masai wanapenda ng'ombe sana. Na mbona wamama ndio wanakamua ng'ombe kwenu?
Hey, okay. Okay.
Unajua kukamua ng'ombe?
Najua lazima nijue ya Mamasai woman. So kwa sisi kwa Masai ng'ombe ni is our most important thing, eh? Masai kama hana ng'ombe, huyo si Masai.
Sure.
Yes. So
Kila Masai yote ako na ng'ombe.
hata nani, hata akiwa wapi, lazima Masai akuwe na ng'ombe. Na kwa kimila yetu ng'ombe ni ya mwanaume.
Ni ya mwanaume.
Kwa sababu mi nikiwa mwanamke na niko na mume, pia mimi ni property yake. So ng'ombe, mimi ni property ya mwanaume.
Wewe ni one of property ya mwanaume na ng'ombe.
Yes, yes. So kazi yangu, unajua sisi kama Wamasai, tuko na similarities mingi na Bible, kwa sababu Bible inasema mwanamke ni msaidizi wa mwanaume.
Yes.
Kwa sisi pia iko hivyo.
Haukubali gender equality.
Si ati gender equality, kila mtu ako na role yake. Uko na role yako kama mwanaume, niko na role yangu kama mwanamke.
Lakini mwanaume ni kichwa.
Lakini mwanaume ndo kichwa. So kenye atasema ndo unafuata.
Oh.
Na wewe kama mwanamke ukishaolewa, we ni wake. Your property yake unamsaidia. So that's why ng'ombe inakamuliwa na wanawake, kwa sababu maziwa ni wanawake. Unajua maziwa ni chakula nini? So wanawake ndo wanakamua.
Oh, yes. Umeanza kukamua mnajifunza mkiwa na umri wa miaka ngapi?
I think mimi nimefunzwa nikiwa class 6, that was when I was 12 years. Yeah, so nimejua kukamua nikiwa 12 years.
Hata ukiwa na brothers wako lazima wewe ndio ukamue.
Si lazima, but it's your responsibility, it's your role.
Wow.
Vijana wako na kazi yao, wao wataenda kuchunga, wapeleke ng'ombe maji, hiyo ni kazi yao as the society says, kama culture yetu ya Kimasai. So we have defined roles. Hii ni role ya mwanamke, which is good because tunaendana vizuri na hakuna kuvurugana.
Mnaelewana.
Tunaelewana.
Mtu akitaka kuoa msichana Masai, wanapeana ng'ombe ngapi? Na kama hana ng'ombe atasaidika aje?
Hiyo nayo ni ngumu kwa sababu first of all, ng'ombe lazima ukuwe nayo.
Ngapi wanapeana ng'ombe?
Lazima kwa sababu sisi dowry inalipwa na ng'ombe na inategemea na familia. Unaweza enda familia ingine uambiwe 10, ingine uambiwe 2.
Ni kunegotiate, ni kubargain.
Ni kunegotiate. Ai, si ni kama unaenda kuuza commodity sokoni. Eh? Msichana anauza, so na wewe unanunua.
So unakubali ya kwamba mnauzwa.
Yeah, yes. Si ndio?
Kuko expensive ladies na wenye wako cheap.
Iko according, ina depend pia na bargaining power yako.
Okay, tuseme wenye wamepeana ng'ombe mingi kwa msichana wa Masai ni ngapi, wenye wanapeana kidogo ni ngapi?
Wenye mimi nishaisikia lilipishwa ng'ombe 17.
17.
1, 2, 3 mpaka 17.
Sisi ndio tunapeana nyingi kuwaliko basi.
Enye mimi nimesikia, maybe kuna nyingine huko nje yenye imelipwa more, but enye mimi nimeona ni 17 cows.
Lakini kwanza pia nyinyi mnapendana na kijana unamrepresent, ndio wanaongea hiyo mambo ya mali.
Kabisa. Yeah. Sasa hivi kwa hii generation, of course itabidi mmesikizana na kijana, mwelewane kama mtaoana, kwa sababu kitambo ilikuwa arranged marriage. Naweza pata mimi nikizaliwa kuna mzee anasema nitataka huyu msichana, wacha ni mbook.
Kama bado we ni mdogo, ana book.
Na mbook, anabook yeye akoe ama kijana yake. So unaona you just grow up ukijua bwana yako, lakini nowadays yes, ilikuwa kitambo.
Sure. Hiyo ilikuwa ya kitambo lakini.
And I think kuna some communities bado zina practice, of which it has worked well. Kuna arranged marriages mingi.
But hapo sasa hakuna upendo itakuwa hapo.
Kwa nini? My parents wako in, it was an arranged marriage.
Juu si
Mamangu, she was booked akiwa mdogo, and they are the best couple.
Ama Masai walikuwa na wasichana wachache.
Si wasichana wachache, kwa sababu hata wanaume walikuwa wanaoa bibi 10, 5.
Kwenu wanakubali mzee kuoa polygamy?
Yes, kabisa kabisa.
Wanakubali Kimasai?
It's normal, it's a norm. Yes.
Alafu Masai wanaolewa na kabila ingine kama mimi ama mtu yetu akuja apende Masai hapa. Juu nyinyi nimeona tunafanana sana na watu wetu.
Kwa sasa hivi, yeah, actually Wamasai na Wanyarwanda na Wanyamulenge wanafanana kwa kisura, tabia na hata culture.
Hata culture. Yeah.
So I think for this generation watu wana intermarry. Tunaoa kabila zingine, kuna wasichana wetu wameolewa kwingine, wa kwingine wameletwa kwetu. I think it's a new world. So hakuna
I have a friend of mine ni Masai, alikuwa anasoma Daystar University, ameoa Muluya, lakini kwa familia yake wamemchukulia vibaya, hata mali wamekataa kumgawa kama watoto wengine.
kwa nini? Of course kuna hiyo aspect. Kuna familia zingine ama community zingine za Wamasai hawajakubali hiyo. Na unajua pia sisi tuko na culture yetu, Waluhya wana culture yao, so unaweza pata culture za hazielewani. And of course wewe sahii ukioa, si wazazi wako wataingililia ndoa yako, watu watake kujua umeoa nani, msichana anatoka wapi.
Kuna wenye wanakatalia, lakini siku hizi hawawezi.
So yeah. It happens, but not that much.
Watoto wakipendana, wanaamua peke yao, wamewaachia hiyo right ya kuamua.
For us now, I think where I come from, kuna intermarriages nyingi, unaoa mtu wa kabila ingine, but inategemea kama unaelewana na mtu na unakubali kuenda kujua culture yao, uache yako. It's like that.
Nyinyi mnaolewa mkiwa na miaka ngapi?
For now, it's just when you're ready.
When you are ready.
Kwa sababu tumesoma, vijana pia wanatuoa wamesoma.
Unajua kuna watu wanajuanga kama Masai hawasomi.
Nani amesema hivyo? Look at me. I have a degree.
You are fluent in English.
I have a degree. And I'm fluent in English, I'm fluent, najua Kiswahili na najua lugha yetu. Tumesoma, si ati nini.
Mumesoma.
I think there's a perception ama an image that has been created out there about the Masai. Unaweza pata ni video za kitambo ama stories za kitambo kitambo before Wamasai wapate education. Of which sisi tu the communities karibu zote Kenya.
Ya, sana sana wafugaji wanaona tu ni watu ya
Yeah, lakini story yetu ndo imewekwa huko nje, so we've been branded in that way. That's a lie. Tumesoma, tuko na shule huku kwetu. We just like anybody else.
Yes.
Yes.
Yeah, so umesema ina depend na umri.
Yeah, ukiwa ready kuolewa ama kuoa, then you go ahead. Siku hizi hakuna mtu anakupea pressure. Kama ingekuwa ina traditional setting ya kitambo, kama sasa hivi mimi I'm heading to 25 years, ningekuwa nimeolewa kitambo.
Unangoja nini?
I'm waiting to get ready for marriage. When I'm ready, I'll get married.
Nice. Hauna mtu na hiyo urembo yote?
Mtu in what terms?
Yani you are not in a relationship with someone.
I am, but we are not married yet.
Nimeona wasichana wa Kenya, sijui kama Masai pia wako hivyo. Unapata msichana kama ni boyfriend, ako na boyfriend, anaenda nakaa kwake for one year, for some days. Hata Masai mnakuanga hivyo?
I think sisi unajua tuko tu kama watu wengine na we fall in love just like anybody else.
Yes.
So inategemea na relationship yako. Ukipendana na mtu muamue kukaa pamoja, then that's on you.
Mnakaa pamoja na hawajapeana mali, hamjaoana?
I don't know, but that's people's choices. If they choose to stay together, let them be. If they choose not, wakiamua wapendane waone wao wenyewe kwa nyumba, I don't think that's an issue.
Yes. Sasa wakiwa pamoja na wakitaka mambo ya kugusa mlima.
Hiyo nawe, that's on them. I don't know, hiyo ni yao.
Juu unajua ni boyfriend na girlfriend hawajaoana, na wakioana officially wanapeana ng'ombe, wanafanya harusi ama wanaamua wakae hivyo. Ruracio inakuja nyuma. Sasa unajua watu wawili wanapendana, wakikaa pamoja already they are like a couple.
Couple. But I don't know, it's on them. Kwa sababu kuna relationships zingine watu wanakaa pamoja, kuna zingine watu hawakai pamoja, mnaonana once a month, once a year. You know, it's different for everyone.
Nairobi ama Kenya mzima, Masai wako na kaunti ngapi? Juu ukikuja Narok, watu wengi unaona ni Masai. Ukienda side za Kajiado, Kitengela, Rongai ni Masai. Specific places for Masai ni Kenya ni wapi na wapi?
Unajua Wamasai, tuko na group tunajiita Maa. Maa iko na Masai, Samburu, Chamus na yeah, I think those ones. So tunaongea lugha moja.
Inaitwa Ma.
Maa ni kama sasa Wanyamulenge, Wanyarwanda, wa Burundi, si mnaongea lugha moja? Hata sisi tunaongea lugha moja but just a difference. But we have cultures the same nini. So tuko na Wamasai Narok, Narok County, hii hapa penye tuko. Tuko na Wamasai Kajiado, huko penye umesema Kitengela, that's part of it. Kuna Wasamburu, wako Samburu County, Laikipia, Nanyuki.
Wasamburu pia ni watu wanakaa somehow like Somalian, like Masai.
Yeah.
Kuna venye mko na relation na wao pia.
Yeah, kabisa culture actually we are like the same. Ni jina tu ndio different.
Oh, lakini lugha ni tofauti.
Lugha ni the same, there's just a slight difference.
Oh. So, unaongelea Wanyamulenge. Umejua Wanyamulenge lini, unawajuaje?
Wanyamulenge ni watu wangu, eh? Unajua nilienda Rwanda and everybody is telling me nisipoongea Kinyarwanda watu was like, wacha kujifanya wewe ni Mrwanda. Na I'm like, mimi si Mrwanda, mimi ni Mkenya. And then now sasa ndo nikaanza kujua yenyewe I look like these people. Wanyamulenge, ndo nikajua Wanyamulenge, nikajua all the aspects about Rwanda and everything. So hivyo ndo nilijua. Na nimekaa Rwanda, so I know.
Umekaa for long?
4 years. Nilisomea Rwanda.
Oh, umesomea Rwanda? Mount Kenya University ama?
No, I was in the African Leadership University.
Wow.
Yes.
Wow. So unajua Kinyarwanda?
Siwezi sema najua, but at least najua salamu, najua kununua kitu, najua kuomba kitu.
Hebu salimia watu kwanza.
Nasalimia, wasalimia. Muraho.
Unajua yenyewe.
Yeah.
So, watu wamekuona ukiwa na Israel Mbonyi, ukiimba nyimbo zake. Ningependa labda kabla tuongee kujuana kwako na Israel Mbonyi, uwachangamshe, waburudishe watazamaji wetu kwa wimbo fupi ya Israel Mbonyi.
Gani najua nyimbo za Israel Mbonyi zote. All of them. I sing one to niimbe gani?
Unaweza imba hiyo inasema wankuyeho ibibazo ndashima.
Oh, that one.
That one, I've seen you sing that song.
Hiyo nishaimba, so acha niimbe yenye hamjasikia.
Okay, choose what you want.
Acha niimbe. No, I'm spoiled of choices. I love all of them.
Imba moja tu na isikuwe ya Kiswahili, isikuwe ni nasiri.
Niimbe ya Kiswahili ama Kinyarwanda?
Hapana, ya Kinyamulenge.
Kinyarwanda. Hey. Ama acha, sorry, sorry.
Pole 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 pole.
Acha ni
Uplay. Mbona unapenda nyimbo za Israel Mbonyi?
Sorry, I forgot to use them. Napenda Rwandans, napenda nyimbo zao. But of course kuna yule tu mtu unapenda zaidi ya wote. So Israel Mbonyi is the leader.
Unapenda Israel Mbonyi ama unapenda nyimbo zake?
Napenda nyimbo zake kwa sababu nyimbo zake ndo zimenifanya nikamjua. And then unajua kuna ile connection wimbo nakupea na Mungu. So nikisikianga Israel Mbonyi nasikia niko connected na Mungu kabisa. And of course, yes, and of course anaimbanga like ako tu na hiyo grace ya kuimba, hata kama uelewi kenye anasema, but you just connect to God.
Unaongea kwa lugha.
So I think that's why he's my favorite.
Okay, twende kwa nyimbo yake moja yenye unataka, yenye unapenda sana ama yenye unafeel kuimba juu nimesikia zote unapenda.
I think right now Jambo is my favorite. Jambo riza, jambo ningota imuranya. Hey, that's my favorite now. Iryo niryo rirema ikaremesha umutima.
Hallelujah, hallelujah.
Yeah, that's my favorite for now.
Hey.
And then I think also this one I love all. Hazawe imisozi. I don't know. Let's not do an Israel Mbonyi's mini concert. Eh? It's an interview.
It's an interview.
But I know his songs, all of them.
So umeanza kusikia nyimbo zake lini?
I have a very interesting history with Rwanda. Kwa sababu my interest in Rwanda ilianza, I was a history student. No, social studies. So unajua ukisoma social studies mnasoma about governments and all that. So I learned about President Kagame. Hey, nikapenda Kagame.
Hey.
Yeah, unajua pia mimi ni mtu napenda politics lakini si sana. So naangalia I don't know.
So utasimama MP next election.
I can't promise.
Simama tu.
I don't know. So I love things to do with governance, and then I came across President Kagame, nikasoma story yake na story ya Rwanda, vile amelead Rwanda out of the genocide and all those things up to where Rwanda is.
Tutakukampenia. Genocide.
So that really inspired me. So kupenda Kagame nikaanza kupenda Rwanda itself.
Umependa kwanza President Kagame ndio ukapenda Rwanda.
Yes, yes. Yes, so ile kusoma kukua interested.
Umempenda kwa sababu gani?
Kwa sababu his style of leadership. Kagame ni kiongozi, like really a born leader. Kwa sababu unaona mambo anafanya Rwanda. Rwanda is one of the fastest developing countries in Africa.
Yeah, sure.
No, unaona it's already making headlines internationally. And Kagame is a Pan-Africanist. He really believes in the African capabilities to be self-independent. So hizo ideologies zake nikasoma about Kagame, nikajua tena Rwanda. Rwanda is such a blessed country, although it's small. Nikapenda Rwanda. And then 2018 nikaenda Uganda for 7 months. Nilikuwa nasoma in a certain academy for 7 months. Nikapatana na Wanyarwanda huko, wa Tanzania, wa Uganda. It was East African. So kupatana na Wanyarwanda, those people are so nice. Rwandans are so nice. So we blended, they were of course saying I'm Rwandan and all those things. So hapo ndo pia mimi nikaanza kupenda nani? Wanyarwanda. So from there, I started listening to their songs. And the first person I knew, the artist of Rwanda, was Prosper Nkomezi.
Yeah.
You know him?
Yeah, I know him.
That was the first artist I knew. And I think I know all his songs as well. I like his songs.
Gani?
All of them. Kama niimbe one of them.
Gani? One of them unapenda.
The first one I learned was Warakoze. Yes.
Ama Mara.
The first one I learned was Warakoze. Hii inaimba hivi. Hivi. Why am I forgetting?
Imba tu.
Ama it's because I'm on camera. Acha ni relax. Nta yindi ndirimbo numva mu mutima uretse iyo kuvuga ngo Yesu warakoze.
Yesu warakoze.
I think this is my first Kinyarwanda song I learned. And I
You know, Prosper also is a Munyamulenge.
Is a Munyamulenge?
Yes.
Oh, you guys are talented.
Yeah, we love God, we are saved.
So much. You love God a lot, a lot, a lot. I usually say, like, kama this is their culture, singing.
Because you guys sing a lot. So after learning about Prosper, I started now listening to Kinyarwanda songs. I learned now about Israel Mbonyi. The first song I heard of Israel Mbonyi was Sinzi Rent. That song took me away. And then from that moment, I just started listening to all his songs, all other artists kama Amy Frank, James.
Amy Frank.
Yeah, Amy Frank.
Yeah.
I also know his songs. I actually did a live cover of his song Ubuhamya.
Oh, Unajua waimbaji wa Rwanda kuliko hata wa Kenya.
I've been in Rwanda na kwa sababu napenda unajua ukiwa na interest na kitu, you interact with their content. So artist wote wa Rwanda, I think I know them. Amy Frank, James and Daniela, Ben and Chance. And of course the others, Bruce Melodie, The Band.
Hey, hata secular music.
Ivan, the late Yvan Buravan. I mean, Rwanda is my home. Rwanda ni
Ukiona mzee wa Mnyarwanda ama Mnyamulenge akuja kudate, utakubali kuolewa naye?
Hard question, kwa sababu unajua kuolewa sasa hivi kwa sisi unaolewa na mtu mwenye mmependana, mmedate na mkaagree. So definitely if maybe I get to date a person who is Mnyamulenge, I don't have an issue, but I think my community has an issue with that. Sidhani kama watanipeana.
Watakupeana juu sisi ni kama nyinyi na tuko na mali. And we are so romantic.
Ala, kama wataki Kwa nini?
We are very romantic.
Unajua sisi is not romantic. Sisi Wamasai is tabia, of course na mali and all those things.
Sio vitu
So alafu tena unajua cultures pia ni different and all that thing. So mkipatana na mtu na maybe cultures zenyu haziendani vizuri, then there's no need of proceeding kwa sababu itakuwa difficult.
Do you agree the divorce in your culture?
No, for us divorce, yeah, it happens, but very rare.
You are like us.
Actually, the divorce process kwa Wamasai is just like you just, it's hard kwa sababu kwenye ulilipishwa utalipa back 9 times. Kama ulipeana ng'ombe 10, it's 9 times.
Sure, wanapeana 100 Back.
10. Yes, if you want to divorce. Kwa sababu we believe in family setup. That's why we all exist, and that's why the earth keep reproducing. So I think for us divorce is a very rare thing, which is not a good thing.
Hata sisi
Once you get married, stay there.
Ukiamua umeamua.
Yeah. Kwa sababu everything is difficult in life anyway, so just fight your battles.
So finally last time ukameet na Israel Mbonyi live. Mmemeet aje? Hiyo connection mmepata aje? Ukaenda ukaimba mbele yake?
Ukweli ni connection, ni connection kwa sababu actually that thing happened.
Is that?
It happened like a snap of a finger.
Ningeomba tutumie Kiswahili sana. Juu kuna wamama pale.
Oh, pole. Pole, pole. Nimezoea kutumia English huko Rwanda, but ni sawa. So you see what happened, ni neema ya Mungu tu, kwa sababu mi personally nilikuwa tu nimeplan kwenda concert ya Mbonyi. Sikuwahi fikiria naweza patana na Mbonyi physically. Is my greatest inspiration. Ni kama a mini god. Yeah, sasa aenda ako duniani and then Mungu. Sasa yeye ndo representative wa Mungu. So anytime I was like, "Hey, did I meet Mbonyi?" So it happened overnight. A friend of mine texted me and she, Anita Soina, sijui kama unamjua.
Simjui.
You go online and search for her. Yeah, so akanitext akaniambia, "Mbonyi akona breakfast meeting na worshippers, will you come?" I was actually in Narok. She texted me and then I was like, "Okay, it's a time like this evening." Nikasema, "Hey, such an opportunity, wacha niende." Nikaenda. It was on a Thursday. Nikaenda Nairobi jioni, nikalala Nairobi, nikaamka nikaenda. Kwenda huko, God just did his things and I met Mbonyi finally. Things just happened like that.
Sasa ikakuwa aje ndio uanze kuimba hata nyimbo zake? I think
Oh, nyimbo zake nilikuwa nimeimba before nipatane naye.
Oh.
Nimeimba nyimbo za Mbonyi tangu tu nimjue like 2020 or 2021. So ni ile tu naimba TikTok, naimba ya nikiwa kwa nyumba, I post. So ni ile tu you just doing it for fun anyways.
Sasa yeye alipoona sasa amekuona live ukiimba nyimbo zake, amereact aje?
See, the video is online. You guys, endeni muangalie vile alireact kwa sababu
Not, you know, vitu zenye zinakuja online, kuna zingine wanafanya editing, wana cut.
I think nani Gabi anaitwa director Gabi.
Ni vile tu tumeona amesimama
What is his YouTube?
Afromedia Live.
Afro Media. I may post the whole video vile ilikuwa, his reaction, my reaction. For me it was a moment of my life. Hata nilikuwa natetemeka, this is not true. And I really hope I'm going to meet him again and maybe sing with him.
And he was He was here last time in crossover.
Yeah, he was here, he was there too, but this time I was like, let me relax, because meeting such a great person, you also need a lot of, you know.
Yeah, sure.
So it was a moment of my life, and I really thank God and everybody who made that possible. And yeah, I hope that one day I'll sing with him.
That's nice. Hebu turudi kwa kipaji chako. Wewe pia ni mwimbaji. Umeanza kuimba lini?
Kuimba. Yeah, kuimba in terms of what?
Kuimba mtu anaimbanga hata akiamuka, hata akienda kwa Tuseme kurekodi nyimbo yako ya kwanza imeanzaje?
I think mimi nimeimba. Oh, kurecord. Kurecord nilifanya 2023. Yes, kuna hii wimbo ya Papi Clever and Dorcas, Ameniweka Huru. Hiyo song ili trend, alafu nilikuwa naipenda, nikasema, alafu nikaona kuna msichana Mkikuyu amefanya cover ya Kikuyu, nikasema what if nikajaribu kufanya na Kimasai? Nikaandika, nika translate. So ile na translate nikasema acha niende studio nikarecord. Nikaenda nikarecord na Kimasai na ikablow. And that is how nikaingia music industry. So unajua pia music industry is hard because it's an investment. Alafu tena nilikuwa na shule, nilikuwa na kazi zingine nafanya. So it's like kufanya covers ndio rahisi. So nilikuwa na translate.
Kwanza hiyo si inakuanga ya kitabu, si yao pia wamechukua kwa kitabu.
Oh, amechukua kwa kitabu?
Yeah, Ameniweka Huru iko katika nyimbo za wokovu.
Oh, really? I didn't know that. Sasa so nikaona yenyewe watu wanapenda nikifanya cover, nikafanya cover ingine. Watu wakapenda. Nikasema acha mimi ni stick hapa nifanye covers. I think that is what people love. Yeah, until sasa. Sasa hivi I think I can now, I'm not, I'm able, not I'm not. I am able to go to the studio now, ni record wimbo yangu original, and I hope people will like it.
Yeah. So for now nimeona channel yako iko na videos si chache. Na sabu wako sawa wanaenda. Labda nitaomba uambie watazamaji, kila mtu ambaye anaona hii video, na sana sana watu wetu wa kusupport.
Oh, already
Waambie channel yako, alafu wa visit wafanye subscribe kwanza.
Already wananisupport kwa sababu nikiingia napata comments mingi from Rwanda. They really show me a lot of love.
Unajua kusoma Kinyarwanda hata comment unasikia?
Nasoma alafu niko na translate yenye sijui ama nauliza rafiki yangu hivyo.
Una translate.
And I hope one day nitapata mtu wa kunifunza Kinyarwanda. Nashaka kuvuga Kinyarwanda.
Utanilipa hiyo.
I want to learn Kinyarwanda to speak it. So thank you so much, Murakoze cyane, for your support. I think right now I have 13K subscribers on YouTube. It's called Naisiai Nado, Nice Nadokila. And then on top is Naisiai.
Nice.
You know, Nice comes from Naisiai. My friends call me Nice. To just shorten the name Naisiai. So I use Nice Nadokila on YouTube and every other social media. Please subscribe, follow me, give me your support.
So, what I'm going to do, nitachukua link ya one of your songs, ni pin hapo kwa comment. Kila mtu anaweza fungua hapo afanye subscribe to support sister yetu.
Na pia mimi najua kuimba Kinyarwanda na napenda kukaa na Wanyarwanda, and I hope one day nitapata mtu wa kuimba na yeye Kinyarwanda. Ama mtu wa kuniandikia a song in Kinyarwanda niimbe.
Wako wengi. Mimi hiyo kazi nipee unilipe tu.
Oh, nice. Finally. Okay.
Ubaya mimi sijui kuimba lakini kuandika najua.
It's okay. I'll sing. I have the voice.
So, nice. Unapanga nini kwa sasa? Unapanga kuingia studio urekodi song nyingine?
Yeah, but of course nitaanza kuimba kilugha yetu. Nitaimba Kimasai. And just when then we'll see what happens ahead.
Mbona unaimba sana sana Kimasai?
Kwa sababu mimi ni Masai.
Hautumii Kiswahili? Lakini unaongea Kiswahili unajua Kizungu.
Na napendwa na Wamasai, so I have to be there.
Lakini sisi tunakupenda na sisi si Masai.
Nawapenda pia, and that's why I sing Ndashima.
But I wish like a fan that one day we record nyimbo ya Kiswahili ndio watu wenye waelewe message yenye unapeana. So you only love gospel songs?
I'm a musician generally. You know, I studied music in high school, so I actually listen to any kind of music. Mimi sahi ukiniekea wimbo ya Ayra Starr, naimba word to word. Ukiniekea Israel Mbonyi, word to word. Ukiniekea anaitwa nani? Name them. Tyler, word to word. I mean, I just love music generally.
So unaweza imba secular music ama traditional?
So In any, I think I can sing any, but my interest iko kwa gospel and just contemporary music yenye inaongelelea important things in the society. Yeah, I think that's where my interest is.
Unaimbanga kwa church fulani?
For now, hapana, kwa sababu where I stay now, it's a new place, so sijapata kanisa ya kwenda bado.
Where you worship?
Bado natafuta ni gani itanifit, kwa sababu when I was in Rwanda nilikuwa naenda Foursquare.
Oh. Bishop Masengo.
Kwa huyo bishop. Nilikuwa naenda huko and you know here.
But hapa kuna Foursquare, ni venye iko mbali, iko Kitengela.
Wapi? Sasa Kitengela na hapa, that's 3 hours travel.
Yeah. Huko ni mbali and nasalimia Pastor Foursquare.
But one day I'll pay a visit. No, salimia Dr. Masengo sana and everybody in Foursquare. You guys are amazing.
Yes, tukienda kumaliza Nice. Kwa sasa umekuwa msanii. Maisha ya usanii iko na utofauti gani na maisha ambayo ulikuwa unaishi mbele before uende kwa kamera ama kwa studio?
Kwa ukweli ni ngumu. Being in the limelight is very hard kwa sababu unajua hao ni watu wengi wanakufollow, wanataka kuona content yako, and people have different characters, they have different backgrounds. Na wako na anticipations ama expectations they want from you. Do you know kumeet hizo expectations ni kazi. And I think the more you get famous, the more it becomes hard. Yeah, it's very difficult to maintain.
Huwezi enda na matatu hapa town.
No. Oi, unaweza kwa sababu unaweza, lakini ukiteremka huko everybody knows you, everybody says hi. And it's si ati wanakusalimia kwa sababu kwa ubaya, kwa sababu wanakupenda. It's too much love.
Sure.
Ukiteremka hapa kila mtu anakujua, you know, alafu you get judged like mbona most of the time unapata comments watu wanasema, oh, ni mfupi. Najua mimi ni mfupi lakini usiseme.
Hapana, wewe si mfupi sana.
Watu wanasema, kwa kamera unakaa mrefu and all that. Oh, sijui unakaa. I was like, okay, fine. But all in all, it's love and we support that.
Yes.
And for everybody who's sharing love or support out here, we thank you so much. But it's very difficult. I think for me it's difficult compared to when I was not in the limelight.
Zoea hiyo maisha.
Hey, unaamka asubuhi, mtu tu anaamka tu anapost vitu, unashangaa kwani is somebody else using my body somewhere? Ama mtu anatumia jina yangu kwingine. And unajua there's people who love you, kuna wale wanakuchukia. So wote wako hapo, but all in all God is in for all of us. Yes.
Naomba tukienda kumaliza uimbe songe moja yako ya Kimasai.
Yangu.
Yako sasa.
Sasa yangu sitakuwa sasa nawapea hint of what I'll be releasing.
It's like a cappella only, a very short.
Kama nini sasa?
Watu wasikie. Ni venye kwanza hatuna nini ufa hapa, tungeweka tu dance kidogo.
Yangu.
Eh? I love dancing.
Tunaweza tafuta.
Eh?
Tunaweza tafuta ufa. So niimbe song gani ya Kimasai? Kuna hii hymn, it's in the Masai hymn book, naipenda sana.
Ama uimbe hiyo yenye umetranslate tusikie juu hiyo tunajua message yake.
Yenye nimetranslate ya Israel Mbonyi na nimeweka.
Hiyo umeimba inasema ameniweka huru kwa Kimasai.
That's an old song. Every time napata interview naambiwa niimbe hii wimbo.
Unaona, wewe unasema it's an old song but kuna watu wenye hawajui na mimi hata nimefeel nisikie venye iko kwa Kimasai.
Ina sound boring.
Juu najua hiyo message.
Okay, I think but iko kwa YouTube yangu, enda uangalie. Inaenda sauti yangu. Okay. Atalakwa ninye kesipa, karanyaki haleluya, temsalaba ninye anoto, oloipang'ie terrindikisho. Hivyo.
Wallahi mtu mwenye hakuna mtu anaweza sikia hata message moja kama si Masai.
Yes, ni Masai.
Kimasai ni ngumu. Unaona hizi lugha zingine kama Kikuyu, Wajaluo wakiongea ama Wakamba, kuna some words tunasikianga.
Yetu ni ngumu.
Lakini hapa Nyololo soba somehow trick.
I think kwa sababu unajua nyinyi Wanyorondo mnaongea kama Bantus, eh?
Sisi ni Wanyamulenge, we are Congolese.
Yeah, so mnaongea ukisikia mtu akiongea Kiswahili, Kikuyu, kuna some words you share.
But
And that's why yes.
kama numbers, you see.
That's why it's easy kushikanisha kenye unasema than sisi ni Nilotes. Yes.
And as we are Nilot, you know that?
You're Nilotes, but your language is Bantu.
Of course. Yeah, but we are Nilot. We are
Yeah, you guys are Nilotes. You know we have the same origin. I think all of us originated from Ethiopia. Our cousins are in Ethiopia.
Yes, lakini sasa as Africans we have to love each other, si ndio?
Yes. And we keep our cultures.
We have to be Pan-Africanist. We keep our culture.
Let's not give anybody a chance to tell us to leave our cultures, because why did we have them before? We just need to keep away the harmful ones and keep the good ones. Kama sisi Wamasai, culture yetu sisi tumeshikilia vizuri sana. And whatever comes.
Haki, nyinyi na Wasomali mko sawa kwa culture.
And that is what keeps us going.
Hiyo upendo yenu nini?
Upendo yetu, traditions zetu, it keeps us together and all those things, which is a good thing.
Sure. Nice.
Yeah.
Pole nimekusumbua, umekaa kwa jua.
No, it's okay.
You are sweating, but it's fine.
It's okay. It's okay.
Hapa unabariki watu. Najua watu wamefurahi sana, watu wanakupenda, wangependa wasikie hiyo maneno.
Sure. Okay.
Na sisi tumetoka Nairobi tukuje kuangalia Nice.
I'm thankful.
Guys, we are here to this year 2025 ni mwaka ya kufanya kazi sana.
Yes.
Kwa hiyo acha mimi nikushukuru kwa kunipea nafasi.
Asante pia kwa kuja.
Umenikaribisha, nimefurahi sana.
Karibu, karibu tena.
Next time tutaenda tukamue ng'ombe.
Yeah.
Uone na vile sisi tunajua kukamua ng'ombe. So we have to show people, we have to be proud of our culture.
Sure.
Tuwaonyeshe. Mimi nashukuru sana. You guys, naomba msupport nyimbo zake, muangalie, musubscribe.
Asante pia.
Alafu nawashukuru sana wapendwa watazamaji. Nitawaomba pia kusubscribe hapa kwenye TV yenu BMC Africa TV. Sisi ni wa Afrika. Mimi napenda Afrika sana. Nawapenda sana. Hapa mtaona watu kutoka nchi tofauti, mila tofauti, na mtafurahi sana. Vipaji kadhaa tutawaletea watu wengi sana. Kwa hiyo nitaomba tu msubscribe, alafu tupatane majaliwa. Mlikuwa na Boni kwenye mic. Chao chao.
Murabeho.